Nusu saa za Afrika ya Mashariki. Moja kwa moja tuelekee katika eneo ambapo familia moja kutoka kijiji cha Nderi, eneo bunge la Kikuyu huko kaunti ya Kiambu, inalilia haki kwa mtoto wao Charles Ndungu mwenye umri wa miaka 23 ambaye anadaiwa kufariki mikononi mwa polisi. Kulingana na familia, Ndungu ambaye alikuwa mwendesha bodaboda katika eneo la Kayole alikamatwa na maafisa wa polisi, baadaye akatoweka kwa kipindi cha zaidi ya wiki 6. Juhudi za kumtafuta zilikuwa zimegonga mwamba hadi mwili wake ulipopatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa jijini Nairobi. Familia hiyo imeshtumiwa ama imeshtushwa mno na kifo hicho na sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini kilichosababisha kifo chake, wakisisitiza kuwa wahusika sharti wawajibike.
Mwingi sana kwa sababu tumepoteza mtoto mdogo sana. Ndung'u was fairly a very young person ambaye alikuwa na a whole life ahead of him, na inatuhuzunisha sana kwamba officers wetu ambao wanapatiwa mshahara kupitia kwa taxpayers money yenye sisi wenyewe tunatoa, wanachukua maisha ya vijana ambao wanafaa kulinda.
Si tunaweza sema tu vile tu anaweza tu watuambie tu Ndoch alifanya nini, makosa ya kumuua ilikuwa ni nini. Juu Ndoch hakuna vile wanaweza tuambia ati Ndoch alikuwa amepigwa mob justice. Hiyo si mob justice. Juu alisema ati Ndoch alikuwa amepigwa mob justice, na si ndio wenye tulimuona, tulikuwa huko mochari. Ndoch hakuna mob justice ilikuwa hapo. Hata postmortem walituambia Ndoch ni kudungwa na kugongwa, akufanya internal bleeding. Hiyo ndio kitu walituambia tu. Na akatuambia kama ni mob justice hakuna vile ati damu inaweza tokana ndani, damu tokana nje, lakini huyu damu yake imebleed na ndani, si na nje. Sasa hata hizo vitu zenye ako nazo ni za kugongwa, yani kisiri, yani alikuwa anagongwa yani kuficha tu kisiri siri tu. Sasa hata serikali juu tutaiambiaje? Bado tuambie tu achane tu na vijana yake.
Mi ningeomba tu tusaidiwe venye tujue Ndoch ni nini, reason ya yeye kuuliwa ilikuwa nini, kwa sababu tu wangemshika wampeleke station. Kama tu hivyo venye waliona tu ni vizuri washike Nduthi wapeleke station kuliko Ndoch, jua tu kujua kwenye Ndoch walimpeleka. Na after Nduthi sasa imepatikana, ndio maaskari wanatupigia kutuambia ati Nduthi iko huko. Yes, so tunataka tu haki ya Ndoch ipatikane kwa sababu it's very young.